Za mwendo kasi hazipo. Misa takatifu inabakia kwa kuadhimishwa kwa heshima, kwa nidhamu, kwa hofu na kutetemeka, na haiwezi kuchukua chini ya dakika 40 kama imeadhimishwa vizuri. Kwa hiyo nyinyi mnawaambia mapadri wangu wawasalie misa sijui za kukata pombe, sijui za mwendo kasi, hazipo. Misa takatifu hizo ni balaa, hizo hazipo. Nasipiga hizo nasipiga muhuri mwekundu, hakuna. Sasa unaona ni vitu namna hiyo vinakuja. Siku ya Mungu haiheshimiwi. Kwanza watu waje kanisani, na hata wakija wanataka wafanye kwa namna yao. Kwa namna yao. Baba pale tunaomba tu kama ungeweza kufanya tu kwa dakika 20, tunakimbilia magari, tunapeleka ng'ombe Arusha. Nenda taratibu. Inawezekana hata usifike Arusha. Tu unaona yanayoendelea. Nenda taratibu. Mpe Mungu. Mpe Mungu yaliyo yake na Kaisari yaliyo yake, na utaendelea kufanikiwa. Kumbe ndugu zangu, hilo ni la kwanza ambalo ni lazima tena sisi kama parokia changa tuweke msingi imara kwa mambo mema, mambo matakatifu na mambo ya uzima. Tunatembea daima kwenye ulimwengu ambao kama alivyosema katika somo la kwanza, tunaona kuna uzima hapo na hapo hapo kuna mauti. Sisi ni wana wa uzima. Tutembee katika mkondo ule wa uzima. Tutembee katika mwendo wa uzima. Sisi sio wana wa yule mwovu. Sisi sio wana wa giza. Tutembee katika mwendo ule, tutembee katika njia ile ya uzima, sio njia ya uovu, sio njia ambayo inatupeleka kule ambako siko kwetu. Kumbe tuweke msingi imara. Parokia changa namna hii, msingi imara wa mambo mema, mambo matakatifu, mambo ya uzima. Wekeni msingi wa mambo mema, mambo matakatifu na mambo ya uzima. Wekeni msingi, endeleeni kuonyesha uaminifu kamili, usafi kamili na juhudi kamili katika kutimiza, kushika maagizo ya Mungu, amri za Mungu na taratibu zake zote anazozifunua kwetu kwa njia ya kanisa na kwa njia ya viongozi aliyowaweka, na mtakuwa salama. Endeleeni kukazana kwa juhudi zote kuonyesha uaminifu kamili, kuonyesha uaminifu kamili, usafi kamili, nidhamu na utakatifu katika kutunza usafi wa amri za Mungu, maagizo ya Mungu na taratibu zote za Mungu.